Asante Wakenya wenzangu, ndugu zangu, kila mtu ako tayari. Karibuni sasa katika Nairobi Dialogue Forum. Kwa panel niko na viongozi wote, ningeomba tutakuwa tunapea kila mtu ambaye ako aggrieved microphone atuambie shida yake ni gani kama mkaazi wa hapa. Alafu vile vile tutakuwa tukipea mpaka wakazi na viongozi wa hapa microphone vile vile, tuongee kwa pamoja, tusemezane, tuelewane na tukue live ndani ya TV, sauti na kioo kwa jamii. Watu wote wa Nairobi, nawaomba kwa moyo mkunjufu sote tuweze kusimama kwa wimbo wa taifa wa Kenya. Asanteni sana.
Majina naitwa James Munene, mgombea kiti cha ubunge ya Roysambu. Lakini ya muhimu sana mahali tuko tumekuja sababu ya Nairobi Dialogue Forum. Tunataka kuengage, tujuane, tujue vile tu maswali ile ambayo mko nayo tuweze kujibu, na sisi pia tuweze kuuliza maswali ndio tuweze kupata jibu.
Niko mojawapo wa hii forum ya tunaita Nairobi Dialogue Forum. We are here to engage with the people of Kahawa West. We started this journey some times back. We have been engaging in from Roysambu, Mirema, Zimmerman, Githurai 44, na leo tuko hapa Kahawa West. We want to engage mwananchi one on one.
Elizabeth Weru ama Wanjiru. Nilikuwa nimesimama hapa last time as your MCA na mkanisupport. Kwanza natoa shukrani, asanteni, Mungu awabariki.
Tuko hapa kuulizana maswali kuhusu uongozi wa nchi yetu ya Kenya, lakini target yetu ni Nairobi County. That's what has brought us here. Karibuni sana.
Kwa ile imetuleta hapa kwa hivi sasa ni kuweka msasa, kwa sababu haiwezekani ni kupiga kura na kupiga kura bila maendeleo. Asanteni sana.
Happy for this forum tumepewa saizi, watu wakuwe na opportunity ya kujua ni kina nani.
Wameteta sana mambo ya service delivery, wameteta sana mambo ya infrastructure, wameteta sana kuhusu hadi the marketplace kama hii ambayo tuko.
The residents of Roysambu shared their stories of resilience, struggle, and hope.
Nilikuwa nauliza hivi, viongozi wetu madawa ziko wapi? Maana nayapeleka mtoto hospitali sipati dawa.
Roysambu kuna shida mingi sana. Barabara juzi huko waligoma.
Jambo lingine ni swala la maji. Maji is a very big problem kwa ule mtaa wa Soweto. Tuko na health center ambayo inaitwa Kahawa Health Center. Madawa ni shida pale na mambo mingi sana. It's only ukienda pale unapewa Panadol. Panadol ndio ile dawa iko pale na paracetamol. So that's one of the biggest challenges tuko nazo pale Kahawa Ward.
Barabara, watoto wakienda shuleni, gari inaondoka, mtoto akiondoka. Nauliza hawa watoto kama ni chuma wataondokeana na gari juu barabara ni mbovu kweli kweli.
Pangu ni sana sana tutafute mambo ya social hall, tukuwe na social halls kwa sababu kuna kwingine wako na social halls but kuna kwingine bado hatuna social halls. Isaidie hao watoto juu ya talents zao. Hiyo mimi tu ndio napigania hall ya kupigania hao watoto wakiwa idle wanaenda huko, unajua anaweza kuwa tunaweza kushana na mambo mob sana zenye zinaendelea kwa sasa hivi. Yeah, thank you so much.
The aspiring leaders of the Nairobi Dialogue Forum, they didn't just listen, they took notes. They responded with proposed solutions, realistic plans, and a commitment to follow up with action.
Kama ni measurement ya delivery iko chini sana. Kama ni rating probably wangekuwa wanapewa 30%.
30%.
Wako chini sana.
21%.
21%. Umeenda chini sana. Sijui ni wapi umekuwa aggrieved sana.
Ile imefanya niwapatie hiyo 21% ni ile tujia tudogo ametoa matope kidogo tu.
Ni ahadi gani hii kubwa ambayo unahisi serikali ya sasa imeshindwa kutimiza?
Kwanza kabisa kulingana na vile naelewa, uchumi wa nchi unaongozwa na kati wa nchi wenyewe, the human capital.
Ukiangalia kwa human capital development, hata hapa Kahawa West, Nairobi yote tuko at zero.
Niseme kwa ile kitu kubwa ambayo imekuwa ikitusumbua ni ya kwamba unapata wananchi wenyewe hawaelewi hizi functions, na wale ambao wamekalia hizi viti wana ensure that wananchi wataendelea kutozijua, ndio hao waponee hapa katikati.
The people of Roysambu saw leaders who understood their frustration, who are not just chasing votes, but genuinely wanted to build something better together.
Nauliza viongozi wale wataka kuingia katika kutumikia wananchi, wahakikishe chenye unaongea kitu ambao itakuja kusaidia wananchi wa kawaida.
Ile ya muhimu sasa hivi ni ile kiongozi ako, tunataka kuangalia zile promises alituletea ndio tumpee kura zetu, ametimiza. That is the reason as to why tuko na hii forum ya Nairobi Dialogue Forum. Tukifanya dialogue, viongozi ambao wako kwa viti wataweza kuunderstand zile shida ziko namna gani, na tutaweza kuescalate these problems to them. If we do not talk about it now, watu watafikiria tu ni siasa, lakini sasa hivi si wakati wa siasa. We are 2 years away from elections. Tutangoja wakati wa 2027, hatufanyi siasa. Wao walichaguliwa, hawakuchaguliwa wakasema wakaenda kukula pesa yetu. Walichaguliwa wakuwe accountable, and that is why we are holding them into account. That is why we have this dialogue, we start this conversation, ndio watu waache kudemonstrate, tuanze kuwa na dialogue, sababu kutoka kwa hii dialogue kuna mambo mzuri itazalika.
Saizi tuko half term na tunaulizana, je, mahali tumefika, are we headed in the right direction or are we headed in the wrong direction?
Nasema hivi, katiba inatuambia ya kwamba nguvu zote ziko kwa mwananchi, na mwananchi ndiye anachagua mbunge, anachagua MCA ndiye aende amwakilishe pale. Kwa hivyo wakati una hold your leader accountable, hakuna mahali umefanya makosa yoyote.
Ningeweza sema ni ya kwamba let be accountable, our leaders be accountable ya kile wamepatiwa, kwa sababu serikali imeshapeana pesa. Tunahitaji barabara, tunahitaji kutembelea mahali pazuri, tunahitaji mataa, tunahitaji infrastructure za wandi yetu ya Kahawa West zikuwe sawa. Kwa hivyo
And the panel that is here is able to petition some of those challenges you are going through kama mkaaji wa Kahawa West, ili hiyo kazi iweze kufanywa.
Ukipinga ukweli, tunadili na wewe.
As together we can work more, but ukiwa peke yako itakuwa ni ubinafsi. Lakini kama vile mi nasemanga, when we do it together, together we move and we make a change.
Lakini tuna viongozi ambao tumechagua. Wakati kunaitishwa public participation, wewe unakuwa wapi? Lazima sasa tuanze hii mjadala, hata kama tumechallengeiwa na OT, kama umetuchallenge ukatuambia watu hawakuji, wanaweza kosa kukuja sababu hatuna resources ambazo zinahusika kwa kumobilize. It is your time now to understand that leadership does not belong on top there. It belongs to us. Wakati wa siasa watu wamezoea kumobiliziwa na pesa. Sasa we want to demystify that leadership is not about money. Leadership is about people coming together. Mimi nikikutajia kwa kidogo tu, kifupi tu, kuna mambo ambayo nimefanya na mimi sio mbunge. Nimejenga daraja ile ya pale ya Soweto, ile ya kuvuka kwenda Githurai. Hiyo daraja nimejenga na hiyo barabara ni sisi tulijenga. Sikutumia pesa ya CDF, sikutumia pesa ya mtu, nilitumia pesa yangu. Hizi shades unaona nikijenga huku, sijengi ndio jina yangu iinuke juu. Najenga sababu wakati kunanyesha, hao vijana wananyeshewa. Nauliza, tutaishi siku miaka ngapi kuwapea shilingi 500 wapige siasa ya kuvaa kabuti na kusema niko na reflector ya mtu fulani? Hiyo siasa tumalize, tuweze kuempower hawa vijana ndio waache mambo ya kuingia katika drugs sababu wamekuwa frustrated. Hizo ndio simple solutions that we are going to offer, and we together with our leaders that we are here, that is what we want to engage the public. Before we talk about a good leader, let us see what has they done for us. Ya mwisho niseme hapa, kuna mjadala ambayo niko nayo ya kupanua hii barabara ya Kamiti Road. I have a petition that we are doing so far because we have talked to the PS for the transport. Ametuambia tuweze kucollect signatures because we do not have a representative in Roysambu. Hii Kamiti Road inafaa kupanuliwa. It is upon us to sign this petition ndio ipelekwe mahali inafaa. Yangu si ya kusema nitafanya nitafanya. Let us hold these leaders into account And once we do this, it will be good for us. Tusiendelee na siasa. Siasa itakuja wakati yake. Ikifika ni siasa, tutapiga siasa. Sasa hivi tunaitisha maendeleo. Asante sana.
The Nairobi Dialogue Forum isn't just about politics. It is about partnership, accountability, and a new way of leadership, one that begins with the people, because every voice matters and true leadership starts with listening.